Assalamu alaikum Dagea, habari za kazi, pole kwa majukumu, poleni pia na msiba uliotupata kwa Watanzania wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu ana wakati wake, na wakati ukifika basi hakuna wa kupinga. Mbele yake nyuma yetu, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama. Dagea, napenda kukutaarifu kwamba nikiwa na furaha huku nikiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amepatikana. Mwanangu amepatikana jana mida ya saa, kwa huku niliko ni saa 3 ilikuwa kama na nusu, lakini kwa huku nyumbani ilikuwa ni mida ya saa 2 kama kasoro. Mtoto alirudi nyumbani kabisa kwa mamangu mzazi. Mamangu alikuwa amekaa, mara akamuona mtu anaingia, anafungua geti anaingia, kila mtu akapigwa na butwaa, wakalia kwa furaha, wakamfurahia. Na kushukuru Dada Geah sana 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 sana, na kuombea Mwenyezi Mungu akutangulia katika kila hatua. Pia napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, walioshiriki kunifariji, kumuombea, kunipa matumaini kwamba mtoto atarejea salama, na kivyovyote vile yeyote aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine nisiyejua mimi, anayejua Mwenyezi Mungu, kuomba na kusali kwa sababu ya mwanangu arudi au apatikane akiwa salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu amepatikana akiwa salama, lakini alirudi akiwa amechoka, amechoka, amechoka. Sijui Dagea akatembea kwa miguu, sijui alipanda gari, lakini pia anaonekana hayuko vizuri yani kama amepatwa na shock, yani akili yake bado yuko kama ana mauzauza, hajielewi elewi, yani unajua mtu ambaye yani kama vile anaingiza na kutoa, anaingiza na kutoa, hajielewi vizuri. Kwa hiyo kwa siku ya jana niliwaambia wamuache, wasimhoji chochote. Nilichoambiwa wampe chakula, wakampa maji kwanza akaoga, wakampa chai akanywa, baada ya nusu saa wakampa chakula akala. Nikaambia mwacheni alale, kesho amke ndipo muweze kuzungumza naye. Kwa hiyo hivyo Dagea, ninavyozungumza na wewe, mwanangu yuko mikononi mwa mama yangu. Namshukuru Mungu na kushukuru Dagea na washukuru wote walioniombea kwa namna moja ama nyingine mpaka leo hii mwanangu kufanikiwa kurudi mikono salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Asante na wapenda Watanzania, kwa sababu katika comment nilikuwa nikisoma hakuna aliyeongea vibaya. Wote walikuwa wakiomba, wote wakiniombea mazuri mwanangu arudi. Kwa hiyo mimi nawashukuru Watanzania wenzangu na kushukuru Dada Geah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja.